Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Yesterday, William Ruto hosted Men of God in Statehouse. And ile lecture William Ruto alipewa Statehouse na watumishi wa Mungu. You are going to be shocked. Now, William Ruto has realized something wrong is going on in this country. So now, don't forget, William Ruto pia alikuwa ana lecture watumishi wa Mungu, telling them lies. Na ikafika mahali watumishi wa Mungu wakaanza kufinyana wakati ambapo Rais William Ruto alikuwa anazungumza. Wanafinyana, huyu jamaa tena anatuambia mauongo. Na sisi ni watumishi wa Mungu sasa, tuko Statehouse. So you're going to be shocked. Don't try to swipe up this video. Guys, ensure umelike video na nasema thanks for your great support ambayo unaendelea kuoffer ndani ya hii channel. Guys, umekuwa tu ukisupport hii channel. So sina budi ila kusema asanteni sana. Mungu awasaidie na awafungulie pia malango yenu. Wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, mkiwa TikTok ama YouTube, ensure mnanifollow na mnanisubscribe, mnasubscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Without wasting time guys, William Ruto first of all has realized kwamba mountain ishaenda and 2027 ishaenda. He is not going to manage to win election in 2027. And hii mountain imeenda na nani? Na Rigathi Gachagua. Na hii 2027 imeenda na nani? Imeenda na Rigathi Gachagua. Because we believe mountain tuko na 85% of votes. Na pale William Ruto alimanage ku acquire 85% of votes in 2022. So after that, William Ruto decided to impeach the kingpin of Mount Kenya. Why am I saying the kingpin? Rigathi Gachagua, now you can view. Rigathi Gachagua anafanya William Ruto halali usiku na mchana. Because William Ruto wakati ambapo alikuwa ana impeach huyu jamaa, alijua tu atakosana na Mount Kenya people for only 2 months. Then after 2 months to 3, residents wa Mount Kenya watarejea kwa normal programs zao, watakuwa side ya William Samoei Arap Ruto. But ukweli wa mambo kufikia saizi Mount Kenya ishaenda na ilishaenda na Rigathi Gachagua. So hiyo ndio kitu William Ruto atakuwa ana regret ndani ya maisha yake and his political career. Unaona watu wangu? Because Rigathi Gachagua, I told you, worked with Moi. Rigathi Gachagua worked as a personal assistant wa Uhuru Kenyatta. Rigathi Gachagua worked as a DO. Rigathi Gachagua worked now with William Samoei Arap Ruto. So there is nothing Rigathi Gachagua hajui. Rigathi Gachagua anajua kila kitu. And Rigathi Gachagua once amefanya na William Ruto. So Rigathi Gachagua what is trying to do is just to expose William Samoei Arap Ruto's secrets. Unaona guys? So William Ruto has realized and William Ruto ashatambua the only way inaweza tumia ili ku make sure tena narejesha watu wa Mount Kenya is just to invite men of God in Statehouse. So that wakati ambapo na pocket, unajua saizi William Ruto anatumia doo tu. Unaona? So that nikiwa pocket watakuwa wanaenda wapi? Makanisani on Sunday. Kwa sababu William Ruto anaamini ya kwamba kila Sunday watu wengi wanaenda kanisani. Around 70% ya Wakenya wanaenda church. Unaona watu wangu? So in mountain, hao watumishi wakienda pale kila church watakuwa kwa diocese watakuwa wanatangaza kwamba hii serikali ndio ilituumiza, but now tuwapatie time. Even 2027 tuwapatie time. Unaona watu wangu? So they will convince people. Watakuwa wanasema kwamba wewe ni mcha Mungu, so make sure unavotia William Ruto ili tu warudishe pale. Because hawa majamaa watakuwa washakuwa pocketed. Unaona watu wangu? Believe me. That's why unaona William Ruto decided to invite men of God from Mount Kenya pale ndani. Because William Ruto ameamini pia tena upande wa Western ishaenda. Because Natembeya saizi ashashika ground na William Ruto wants to impeach him. So hiyo analysis inakuja nayo kivyake. Kivyake. But now we want us just to focus in Statehouse. William Ruto lectured by men of God. Baada ya William Ruto kupeana mauongo yake pale. Unajua guys, William Ruto amefika pale Statehouse, ameanza kupeana mauongo kwamba hii na hii na hii iko hivi na inaenda kufanya hivi na tutafanya hivi.
So watumishi wa Mungu ilifika mahali ambapo wakaanza kufinyana pale kwamba huyu jamaa tena anatuambia mauongo. Huyu jamaa anakuja pale anatuita tena State House na anatuambia mauongo. Na sisi tunataka afanye nini, ajicommit mbele yetu kwamba anafanya aina hii. But William Ruto is busy telling them Kenya amefanya tena. Unaona watu wangu? So I want you to pay attention. Don't try to swipe up this video guys. Unaona watu wangu? So guys, first of all, I want you to listen to William Ruto himself. Statement ya William Ruto pale State House. Then I want you to listen to men of God venye wana lecture William Ruto. Sikiza.
Wewe mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe. Asante. Mahindi mingi 2022, almost 10 billion shillings worth of mahindi. Last year haikufika hata shilingi bilioni 1 because we have grown enough. We have grown enough. Hata miwa ambayo ilikuwa inatusumbua pale mbeleni, eneo ya kuzalisha miwa imeongezeka by 200,000 acres. By God's grace, tunamaliza in the next 1 or 2 weeks reform ya sugar sector. And by God's grace, in another 2-3 years, Kenya will not be importing sugar, we will be exporting sugar in this nation. That is the truth. Mambo yetu ya maziwa tulikubaliana. Tauliza wale ilikuwa maziwa ilikuwa sehemu zingine 35 shillings, 30 shillings minimum price. Saa hii tumesema 50 shillings, kuna wengine bado anauza 48, lakini we're pushing for 50 shillings. Kahawa, bei ya kahawa ilikuwa 50, 60 this year. Hata niliona jana some of the factories are paying 130, 140 per kilo because we have reformed that sector. Mambo ya chai, we raised our earnings from tea from 170 billion the previous year to 215 billion this year. I want to encourage you as a clergy of our nation. We have a great nation. Let us not bring it down with rumors, negative energy, vitu ambayo haisaidii. Yeah, and that is why I'm focused. Because it is what it is, and that is how we are going to change this nation. So msikuwe na wasiwasi, hii maneno yote hii iko namna hiyo, na tutaendelea, na Mungu atatujalia, because our intentions are good and we want to do what is right for our nation.
There is no way there can be a state separate from the church. Na kwa hivyo hii urafiki lazima idumu. Mkipiga kona na sisi tunapiga, tukipiga na nyinyi mnapiga, we have to walk this journey together. Hii kazi tulifanya pamoja, Your Excellency, hawa watu walikuchagua na for sure, kwa sababu Kiambu ndio iliongoza kuchagua. Nataka kuamini ya kwamba influence ya wachungaji inakuwaga juu sana. Mnaweza ambia Wakristo wako tusiende hapo na wakose kuenda. So kwa hivyo mimi kama mama county na mimi nasema we are going to exist and exist with you, na mkipiga kona tunapiga na nyinyi, na sisi tukipiga mnapiga na sisi. We have to work together to bring this country together, ndio tutakapofika pale mwisho we give God all the glory. Kwa hivyo tuko hapa siku hii ya leo tukisema tunafanya hii kazi pamoja to deliver our country to where God wanted us to be. Asante sana Mheshimiwa Rais, watu wa Kiambu wanakuamini na ndio sababu wakakupatia kura zao.
Na unaona wakati ambapo William Ruto alikuwa anazungumza pale, watumishi wa Mungu walikuwa wanafinyana finyana. Sijui kama umeona watu wangu, kama umeona niambie kwenye comment section. Because now ama jamaa sio wajinga. Nilikwambia Kenya ishaamka kwa usingizi. Iliamka kitambo. And kitu ambacho William Ruto anatuambia kwamba yeye hata win election, even if William Ruto ata rig election, but Kenyans will do what? Will protest until William Ruto aweze kufanya nini, kutolewa. Because tunaona Gen Z wakati ambapo walikuwa wanaandamana kutaka kutoanisha William Ruto pale, ilianza kimchezo. And now Gen Z washa mark jinsi ambavyo watapeleka huyu jamaa nyumbani. So now I want you to listen to men of God jinsi ambavyo walilecture William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. Yesterday mambo yalichemka. And I want you also to listen to Kenyans because ilifikia certain point on Sunday, these people, hii serikali washakuwa nini, washazungumza kwamba wakati ambao watakuwa na donate do makanisani, kamera isijaribu kuchukua anything. And tunakuja kuona kwa ile speech ya Professor Kithure Kindiki, the deputy president, akisema kwamba zimeni cameras isichukue anything.
Siwacha nisome salamu ile nimetumwa naye, nisome ile salamu nimetumwa naye, alafu wale wengine watasidikisha, si namna hiyo? Sima hiyo taa bwana. Bas, haya, hao ni watu wazuri, hao ni watu wazuri. These are good people. So, ala, siwacha nitangaze, wacha nitangaze, ngojeni. So, unajua what vile tutafanya, tutatangaza salamu ya rais. Sisi wengine wote hata Kawanjiku nini tusindikishe rais, si namna hiyo? Hiyo ndio inatakikana. So rais amenituma na salamu ya upendo mwingi sana ya shilingi milioni 3.
So kumaanisha chochote ambacho hii serikali inafanya kwa giza itakuwa inafichuka tu. Unaona? Kwa hivyo saizi wa Kenya tukuwe na hopes kwamba in future kutakuwa na mazuri iwapo hii serikali tutaipeleka nyumbani. Sikiza watumishi wa Mungu, kisha usikize reactions za Wakenya venye walireactia Professor Kithure Kindiki. Sikiza.
Tulipokuuliza, Your Excellency, ulisema siku imefika. Mkutano sana sana sio yetu wanasiasa, ni ya the clergy ndio wako na hii mkutano, na kwa sababu tushukuru wachungaji wengi hapa, Your Excellency, wametoka Kiambaa na twende wadogo wadogo because of the bigger the number wanaweza kosa kukua na
Nyinyi mnapiga, we have to walk this journey together. Hii kazi tulifanya pamoja, Your Excellency.
Unajua sisi wachungaji ndio wengi sana, eh? Kwa hivyo lugha yetu ni Bwana asifiwe, si ni kweli? So thank you walibatizwa between 1901 to 1970. Aone? And then if you have a word, you say just a word, kwa sababu
I minister at the Christ Messengers Chapel in Thika constituency.
Leo sisi tuko na kuandama kwenda kanisani au maandamano kwenda kanisani, lakini katika hii procession tunataka kujiunga na wale walikuwa wanashangilia Kristu wakiingia Yerusalemu wakisema, huyu ni mwana wa Daudi, huyu ni Mwokozi. Na kwa hivyo sisi ni lazima tuwe na imani na pia vitendo vyetu vionyeshe ya kwamba sisi tuko na imani katika maisha yetu. Na yeye anajifanya kuwa Mungu, bali yeye ni binadamu, ni binadamu tu. Lakini swali ni hili, Kenya yetu pale tuko, Kenya hii yetu ambayo twaipenda na sisi twajipeana kila siku na kila saa, Kenya hii yetu iko na watu wanazuia yale mazuri au haina wale wanazuia yale mazuri? Sitasema ni nani anazuia, lakini kile tunajua ni kwamba katika nchi yetu hii ni watu wengi wanateseka katika nchi hii yetu kwa wakati huu. Kwa hivyo siku ya leo sisi kama Wakristu ni vizuri tukiombea nchi yetu. Ni vizuri tukiombea nchi yetu. Tuombee nchi yetu iwe na mazuri.
Tuombee nchi yetu iwe na uongozi bora, kwa sababu kwa wakati huu unasema, na ni vizuri niseme kwamba hakuna uongozi bora. Uongozi ule uko ni kama ule ulikuwa na wa makuhani na waandishi kwa wakati ule Yesu alikuweko. Kwa hivyo tuombe nchi yetu iwe na uongozi bora, ili kila mmoja wetu awe na furaha na nchi yetu iweze kunawili, yale yote tunafanya yaweze kunawili katika maisha yetu. Kwa hivyo ningetaka kwa siku hii ya leo tunaingia na Yesu Yerusalemu ili akatimize fumbo kuu la imani yetu. Tuombee nchi yetu kwa njia ya kipekee. Tuombee nchi yetu kwa njia ya kipekee. Na pia sisi tujiombee. Kila sisi tujiombee ili hata sisi tuwe wakamilifu kwa maisha ya Kikristo. Tuwe wakamilifu katika maisha ya Kikristo, kwa sababu haitoshi kwenda kanisani na maisha yako hayako kamilifu. Basi sisi tuombe tuwe wakamilifu, hata tukiwa tunatembea kwenda kanisani, tuombe Mungu atupatie neema ili tuweze kuwa wakamilifu katika imani yetu. Na kuwa wakamilifu ni kuwa na upendo wa Mungu na upendo wa jirani zetu katika maisha yetu.
He, hot tea, hot. Hii sijui kama mmeona guys, mmeona? Umeona hiyo video ya Kindiki akisema microphone, akisema kamera zizimwe, wakazima kamera wakatuachia audio.
Tuzime hiyo kamera sasa, saa imekwisha.
Sambaratisha moyo. Kazi ya giza. Everything that is done in the darkness will surely come to light. Mumeona? Lakini a conclusion I've drawn from that video, ID za wazazi zifichwe. A conclusion I've mumesikia vile wameshout kupatia 3 million. Lakini yani everything is working against this government, including nature and God. Aki kama mnajua kanasikia we best yewe naigua ndio ya atia. Anyway, we are happy. Another day as a happy Kenyan. Na vile alichocha hawa watu wa kamera, ati hawa watu ni wazuri. Hawa ni wazuri. Shiamo shietike, shiamo shieti shomo. Tumeshomora.
Sasa saa imekwisha. Umeenda kwa hiyo kamera wewe. Asante. Nimukenete, nimugutunyitirira. Are you sure? Fio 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 fio. Nimwendete thirikari itu, nimwendete thirikari itu. Are you sure? So nikirudi nisalamie rais, nimwambie arudi tena. Alikuwa area last week, nimwambie arudi tena, arudi, arudi. Hebu nionyesheni kwa mkono wale anasema rais arudi. Ah, very good. Asante, nashukuru. So nitamwambia amesema arudi, na mimi hata mimi nikuje mara mingi. Mimi kwa sababu sasa ni mdogo ya rais, nikuje mara mingi zaidi ya rais, namna hiyo ama namna gani? Tukuje na hii timu yetu hii ya kina Kawanjiku na kina Kimani Ichung'wah, hii grupu yetu hii, Ali wa Muratha, Alice Ng'ang'a na Kururia na Kagombe, hii grupu yetu wa Mashukuru, Jane Kagiri, hii timu yetu hii basi, na Mashua kwanza, huyu Mashua, hata Sudi akuja area. Sudi yako popular hapa. So na huyu gavana ako hapa ni gavana ya rais, anaitwa Koti Moja.
Gavana wa rais huko nyumbani, hata yeye akuje. Na nani mwingine? Ate nani? Hata Sabina Wachege, Wanjiru Wachege na huyo Aaron Cheruiyot. Sasa na wamashukuru, asante. So wacha niachie hapo. Wakati Kawanjiku alituita, alikuwa ameita kila mtu mpaka rais, lakini sasa unajua, sasa lazima tujipange pange. Ikasemekana mimi nikuje tu niwakilishe rais kwa sababu alikuwa hapa last week, lakini atarudi tena, si namna hiyo? So mimi nataka nisome ile salamu nimekuja naye na iko pale na Kawanjiku, alafu ataleta polepole, sio lazima alete hapa, alete polepole. Ile salamu nimekuja nayo iko namna hivi. Tuzime hiyo kamera sasa, saa imekwisha. Imeenda kwa hiyo kamera wewe. Ha? Haya, tuzime hiyo kamera sasa, saa imekwisha. Zimeni, toa hiyo kamera wewe. Ha? Haya. Bas, mkutano umekwisha brothers. Watu yetu ya media ni watu wazuri, hao ni watu wazuri. No tugaga atiriri, cia muciĩ tĩkĩ, cia muciĩ tĩkĩ. So